Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, kitu ambacho kimetokea na leo hii nataka nikizungumzie ni kuhusiana na situation ambayo imehappen siku ya jana. Ilikuwa ni majira ya usiku kweli kweli, ambapo tunafahamu kabisa kwamba siku ya jana ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa Julai, yani tarehe 22 mwezi wa saba, ambapo ilikuwa ni siku special sana kwa moja kati ya macelebrity wakubwa tu hapa Bongo Dar es Salaam, ambaye huyu hapa bwana si mwingine bali ni Kajala Masanja. So siku ya jana bwana ilikuwa ni siku ya birthday ya Kajala, na vitu vingi of course vimetokea na watu wengi sana wamemuwish Kajala birthday, wakiwemo watangazaji, ma celebrity wenzie, wasanii na watu wengine kibao. Pia vile vile binti yake, tukizungumzia msanii ni kwamba Rayvanny alimuwish Kajala pia birthday, happy birthday, na ilikuwa ni moja kati ya issue ambazo zilizungumziwa sana kwa sababu kwanza kabisa Rayvanny aliandika more years more success, happy birthday mommy. And then alikuwa ameposti picha ikimuonyesha Kajala akiwa kwenye jacuzzi, ambapo watu wengi sana wametoa comment negative kuhusiana na situation hiyo, wakidai kwamba inakuwaje jamaa ameposti picha ya mama mkwe akiwa anaoga. So hiyo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamevizungumzia negatively. Ukiachana hiyo, pia vile vile ex-boyfriend wa Kajala alimuwish pia happy birthday Kajala, ambaye huyu hapa si mwingine bali alikuwa ni Quick Rocka. Quick Rocka alifanya hivyo. Inafahamika kabisa kwamba Quick Rocka bwana, kuna kipindi alikuwa katika mahusiano na Kajala. Lakini ukiachana hilo, watangazaji kama vile wakina B Dozen nao pia wali show love kwa Kajala, na pia vile vile watangazaji wa media nyingine kibao ambapo Kajala sasa hivi anafanya nao kazi. So ukiachana hayo yote sasa ni kwamba kitu ambacho kimeshangaza watu wengi au kimeshtua watu wengi sana kwa namna moja au nyingine ni baada ya moja kati ya watu ambao walikuwa wakidate na Kajala, ambaye mwisho wa siku bwana kulikuwa kuna utata mzito ulitokea kati yao. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize. Nafahamu kabisa kwamba the way Harmonize alivyoachana na Kajala haikuwa peacefully hivyo kiasi hicho, ni kwamba kidogo kulikuwa kuna mikiki mikiki hapa na pale, yani drama zilikuwa to the maximum. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize aliachana na Kajala kutokana na skendo au tetesi baada ya kuvuja kwa conversation ambazo zilikuwa zinamuonyesha Harmonize akiwa kama vile anamtongoza binti wa Kajala, namzungumzia Paula Kajala mwenyewe, ambapo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vime make headline sana, na pia vile vile hata yeye mwenyewe pia Kajala alikuwa hapendi kabisa kuzungumzia hiyo issue, maana mapenzi yao yalikuwa ni moto kweli kweli, walikuwa wakitrend every day na tulimuona mpaka walifikia hatua ya kujichora tattoo shingoni. Lakini sasa ukiachana hayo yote, baada ya hiyo incident kutokea, ilishindikana wawili hawa bwana kurudiana au kusoti hayo mambo na wakaachana. Na sio tu kuachana, bali ni kwamba Kajala baada ya kuachana na Harmonize akaenda upande wa pili, ambapo ni kama vile mahasimu wa Harmonize, watu ambao wana ushindani mkubwa sana na Harmonize, ambao ni kama vile amemfedhesha, kwa sababu Harmonize alifikia hatua mpaka alikuwa akimpambania Paula mpaka katika vituo vya polisi kuhakikisha kwamba Rayvanny anachukuliwa hatua. Kumbe Paula na Rayvanny wana mapenzi na sasa hivi wameweka wazi ni wapenzi officially. Na pia vile vile Kajala naye pia tumemwona yuko karibu pia na media nzima na taasisi nzima ya Wasafi, kwa sababu tumemwona inasemekana kwamba kuna kipindi ambacho kitakuwa kinaruka Wasafi. Kwa hiyo Kajala amekuwa karibu sana na Wasafi kwa ujumla, na huku Harmonize amebaki akiendelea na maisha yake akiwa yuko single. So lakini siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Kajala ni kwamba Harmonize bwana alimposti Kajala, ambapo hii bwana imekuwa ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, ukizingatia kwamba drama zote ambazo zilizokuwa zime happen before, lakini bado Harmonize ameonyesha kama vile hajali yote yaliyotokea, yeye anaendelea kuishi na anataka peace na kila mtu. So Harmonize ameposti picha ya Kajala akiwa kama kuna photoshoot of course Kajala alikuwa amefanya, and then ndio hiyo moja kati ya picha ambazo zilikuwepo katika hiyo photoshoot ambayo amefanya Kajala, ndio Harmonize ameiposti, alafu akaandika pale happy birthday K, na kutakia maisha marefu na yenye mafanikio na furaha tele. Akamtagi kabisa Kajala Frida, afu akaweka pale alama ya kopa, alafu akasema kwamba naheshimu sana watu niliowahi kuwapa moyo wangu, ishi miaka mingi binti Masanja. Akaandika pale hashtag si ndwele, yani akiwa anamaanisha kwamba yaliyopita si ndwele. So akiwa anamaanisha kwamba kwanza kabisa hapa kuna maneno ambayo ameandika Harmonize kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo, na anamaanisha kitu ambacho ameandika. Ameandika kwamba naheshimu sana Watu niliowahi kuwapa moyo wangu, ishi miaka mingi binti Masanja. So hicho ndio kitu ambacho amekiandika. So japokuwa watu hawa bwana wamekorofishana na hawakuachana in a peaceful manner au in a peaceful way, lakini still bado Harmonize anaonyesha kwamba anamrespect Kajala kwa kuwa ni mmoja kati ya watu ambao alishawapa moyo wake, yani alishawahi kuwapenda kwa dhati. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini ukiachana hiyo basi ni kwamba hii picha sasa au hii post imesambaa sana katika page nyingi sana za Instagram huko kuhusiana na hiyo situation ambayo Harmonize ameifanya. So kwa mfano hapo kuna sehemu amepostiwa, hiyo post imewekwa, afu watu wakasema sasa mambo kweli kumekucha. Na baada ya kuweka hiyo post ni kwamba watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation nzima. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Cox Wadayo amesema kwamba bwana Sara alivyosikia nyimbo ya msamaha alishafunga mizigo yake, alikuwa anajiandaa kurudi, lakini alivyoona hii posti, hata uimbe nyimbo uwashirikishe wana wa Israeli harudi. So of course nakumbuka tu kwamba siku ya jana pia Harmonize aliweka posti na caption ambayo ilikuwa inamuonyesha kabisa kwamba ametunga wimbo kwa ajili ya Sara, kwa ajili ya kumuomba msamaha, lakini kukawa kuna matarajio mengi au kukawa kuna kama watu wana expect kwamba okay, sasa Harmonize ameamua arudi kwa Sara mpenzi wake au mke wake. Lakini sasa baada ya kuona hii posti tena ya Kajala akianza ya Harmonize akimwish Kajala birthday, nahisi kama vile Sara sidhani kama kutakuwa kuna possibility tena ya wawili hawa kurudiana, yani kati ya Sara na Harmonize. Lakini ukiachana hilo sasa, kuna huyu hapa anaitwa Abdul WK amesema kwamba bwana Makonde ana shobo nyingi sana. Brown Rama amesema kwamba watu wafupi tuna tabu sana. Dr. Gossip One amesema kwamba bwana hapo kajikaza kichizi. Ndule Official amesema kwamba mtu wa kiki Harmonize mzee wa fursa. Of course hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia Harmonize amefanya hivi, anajua kabisa itampatia manufaa kwa namna moja au nyingine, yani kuna uwezekano mkubwa sana kwa yeye kuendelea kutrend. Official Karungi amesema bwana kuna ex sio ugomvi, kiroho safi tu. Kuwa ma ex si ugomvi bali ni kiroho safi. Mohamed amesema kwamba bwana kajipostia zake mwenyewe kwa mapenzi yake, lakini waja watasikia kwamba anatafuta kiki. Kuna mtu mwingine amekuja hapa akasema kwamba bwana ila umeongea ukweli. Ukweli ni kwamba Makonde ana shobo mpaka ana shobo tena shobo. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mu Bora TZ amesema bwana huyu ni mtu wa kuforce kiki. Kuna mtu anaitwa Kiba Pasua Kichwa amesema bwana huyu ni Mr Kisinipite. Ogopa sana watu wanaopenda kuonekana wema machoni mwa jamii ndio wabaya sana. Na hisi huyu jamaa ana udugu na Zamaradi. So hizo ni moja kati ya comment ambazo zime happen. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hizi comment hizi za hawa watu, unaungana nao mikono au una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.